Kwa kuendelea kuwa nasi, karibu. Hii ni Shajara, na kama ambavyo tulikujuza awali, leo ni siku ya milima duniani, na moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia ni kuwa na mlima mrefu barani Afrika hapa nchini Tanzania, mlima Kilimanjaro, na mlima wa pili pia kwa urefu duniani baada ya mlima Everest. Na kumekuwa na jitihada mbalimbali Kennedy, tumeshuhudia pia utalii wa namna mbalimbali ambao umekuwa ukifanywa katika mlima huu Kilimanjaro. Tufuatilie kwa kina kile ambacho mwenzetu Enos Masanja kutoka Kilimanjaro ametuandalia.
Barafu katika kilele cha mlima Kilimanjaro bila shaka ni hali inayowashangaza wengi kama sio kuwavutia. Huu ni mwangwi wa shughuli za kivolkano zilizosadikika kufanyika kwenye ganda la dunia yapata miaka milioni 2 iliyopita. Athari chanya za mlipuko huo ndio chanzo cha kuumbwa au kufanyika kwa mlima huu mrefu zaidi barani Afrika, ukiitwa The Roof of Africa, yani paa la Afrika. Kiwango cha juu cha joto kwenye barafu katika kilele cha mlima huu hurekodiwa kwa wastani wa hadi nyuzi joto hasi 2 katika kipimo cha centigrade. Theluji hii ni sehemu ya ekolojia muhimu katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro, ambayo ni mkusanyiko wa bayoanuai mbalimbali ikiwemo mlima wenyewe, uoto wa asili uliogawanyika makundi tofauti tofauti na kisha wanyama pori ambao wanakamilisha mzunguko wa viumbe hai kutegemeana. Si rahisi hata kidogo kuonyesha hali ya kijiografia na kijiolojia ilivyokuwa katika ukanda huu wa kaskazini mashariki mwa Tanzania ulivyokuwa wakati mlipuko wa kivolkano ulipotokea kwa mara ya kwanza yapata miaka milioni 2.5 iliyopita. Duru za kijiolojia zinaaminisha kuwa mlipuko wa kivolkano kwenye eneo hili ulizalisha vilele vya mlima kwa maana ya vilele vya Shira, Mawenzi na Kibo mlima Kilimanjaro, na huku kilele cha Kibo kilichoko umbali wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari kikibeba simulizi zinazoakisi mantiki ya shughuli za kivolkano. Katika mahojiano nami, kamishna msaidizi wa uhifadhi katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro anakariri duru za kitafiti na kusema kwa dhati kuwa mlima Kilimanjaro ni aina ya lala au volkano tuli kama wanavyoita wataalamu, na kwa maana kuwa hakujawahi tena kufanyika shughuli nyingine za kivolkano tangu mnamo wakati huo.
Jiolojia inasema kwamba ni mlima ambao ulikuwa ni volcano, ulikuwa na vilele vitatu wakati ule, na mlipuko ukaja ukatokea kilele cha Shira ambacho sasa ni kama kikaja kikawa uwanda, ni kama kwenye jiografia wanazungumzia caldera au crater. Lakini baadaye ikaja Mawenzi na yenyewe baadaye ndio kama hivi tunavyozungumzia Kibo ambayo ni dormant, ni kama umelala, lakini ukienda pale Kibo Uhuru utaona ile shimo bado lipo. Kwa hiyo bado ni kwamba imelala, lakini mbali na kivutio cha mlima wenyewe bado kuna mambo mengi sana ya kijiolojia ambayo yana vivutio vizuri kabisa. Ipo volcano bado inafanyika, lakini inaweza kawa inafanyika chini sana. Hifadhi ya Kilimanjaro hii wanasema ina ash cones, sijajua kwa Kiswahili naziwekaje, lakini ziko nyingi sana. Ash cone ni kama sehemu ambazo zilikuwa zinatoa volcano kipindi kile. Kwa hiyo zimebaki kama vimlima vidogo vidogo viko ndani ya hifadhi ambavyo wanasema kuvitambua hasa kupitia kwenye upande wa jiolojia, na tunataka baada ya miaka 3 au 4 iwe ni hifadhi tunaita geopark. Itakuwa ni hifadhi ya Kilimanjaro kama kawaida, maana pia iko chini ya dunia UNESCO, lakini pia ije kuwa geopark kwa sababu ina mifumo mingi ya kijiolojia ambayo ina pia ni vivutio vikubwa sana kwa watalii.
Mwonekano wake, mvuto wake na kwa ujumla sayansi ya ndani kabisa katika uumbaji wa paa hili la Afrika umebaki kuwa na maswali mengi yanayohitaji tafiti za muda mrefu kupata majawabu.
Ile crater kwa Kiingereza kama ilikuwa ni vent. Vent ambayo wakati mlima unalipuka ulipitia kwenye ile shimo, ile shimo ambayo inasema ni nani. Sasa ukiwa kwenye summit, yani kwenye summit ukiwa Gilman Point au ukiwa Stella Point au ukiwa Uhuru Peak, hiyo nani unaiona kabisa, iko very clear na unaiona. Kwa hiyo wengi huwa wanapiga picha kuonyesha kwamba ile ndio vent ambako mlima ulipolipuka ulitokea nani, maudongo yote, mawe yote yalipitia pale. Kwa hiyo ile crater ipo. Nao ni mandhari nyingine ambayo ni nzuri sana. Ambayo inaonyesha kwamba hii ilikuwa ni a volcanic mountain. Ilisababisha kama mtu unapanda lazima uwe na goggles na miwani zenye glasi nani, ambayo inazuia jua, kwa sababu ile theluji ukiwa pale juu ile theluji ni nyeupe kiasi kwamba yani ni nyeupe unaweza ukalinganisha na jua hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda mrefu na huna miwani utatoka huko na tatizo la nani, snow blindness, yani utaanza kuwa kipofu kwa muda. Kwa hiyo kusolve hiyo problem yake ni kwamba inabidi urudi huku chini na wakufunge kitambaa ukae katika giza kwa muda kama siku 3 au 4.
Ekolojia.
Sura ya mlima Kilimanjaro imebeba mwonekano halisi wa sura ya dunia kama ambavyo inaonekana siku zote, na kwa kuwa na hali tofauti tofauti za mabara ya dunia, kuanzia msitu mnene wa mvua, ukanda wa savana, ukanda wa jangwa na hatimaye eneo lenye baridi kali la Antarctica. Na kwa maana nyingine, kuzuru mlima Kilimanjaro ni sawa na kuitembelea dunia yote.
Uoto wa asili wa mlima wa hifadhi ya Kilimanjaro umegawanyika, lakini umegawanyika kama jinsi ambavyo dunia ilivyogawanyika. Kuna majangwa, kuna eneo lenye misitu minene, kuna eneo yenye ambayo ni majani tu, unaona, na kuna eneo ambayo ni barafu. Kwa hiyo uoto wote ule uko katika eneo la hifadhi ya Kilimanjaro. Kuna msitu mnene kabla ya kuanza kuingia hifadhini. Lakini ukishavuka msitu mnene unaingia unakuta msitu mnene, baada ya msitu mnene unakuta eneo ambalo ni vichaka tu. Alafu utakuta majani mafupi, utakuta jangwa na baadaye unamalizia eneo lenye barafu. Kwa hiyo huu ni uoto ambao kidunia umegawanyika. Ukiangalia dunia ilivyogawanyika, imegawanyika hivyo na vyote hivyo vinakuwa sasa katika eneo moja. Lakini pia ni eneo ambalo liko kwenye eneo la tropiki ambalo lenye joto, lakini bado liko eneo la hifadhi ya Kilimanjaro. Kwa hiyo hiyo pia kuwepo na barafu eneo lenye joto bado pia ni kitu ambacho wazungu wanaendelea kutafiti inakuwaje, lakini kama Mungu ameshatupa hii tunu, na sisi lazima tuendelee kuihifadhi na kuilinda. Kwa hiyo unakuta mtu akiwa anapanda mlima anaviona hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa usafiri sasa uende Amazon ili ukashuhudie huo uoto kwenye dunia, na maana ni gharama kubwa na utatembea maeneo mengi sana, lakini unaweza ukaona sehemu moja ukifika hifadhi ya Kilimanjaro.
Naam, ni kuhusu masuala ya uhifadhi na tumeshuhudia hapo mlima Kilimanjaro na simulizi yake. Kennedy, tayari ushapanda mlima Kilimanjaro?
Bado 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 bado.
Lini unapanda?
Lakini plani zangu kabla ya mwaka ujao kuisha, miongoni mwa malengo yangu ya mwakani ni kupanda mlima Kilimanjaro.
Kwa mwakani? Na mimi nina ndoto hizo, japo bado sijaanza kuzifanyia kazi, lakini bila shaka ipo siku ambayo nitapanda. Alikuwa ni Angela Nyaki, mkuu wa hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Tumemsikia vivutio tofauti ambavyo unaweza ukavipata kupitia milima na mengi ambayo pia watu wanajivunia kufanya.
Ya, na unajua sasa hivi kuna Watanzania ambao wamepanda mlima Kilimanjaro wiki hii na tunaona posti zao wanatusumbua kweli.
Jana ndo walikuwa wamemaliza.
Jana wamefika kileleni kabisa na kama ambavyo unafahamu mlima Kilimanjaro kwanza unaweza ukaanza kupanda, lakini si kila mtu anafanikiwa kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kile. Kwa hivyo mtu ukifika pale
Inakuwa ni jambo zuri.
jambo jema sana, japo inachukua siku kadhaa, haiwezi kuwa jambo la muda mfupi kwa sababu kuna wakati
Na sasa uzuri hapo baadaye pia tutagusia, kwa sababu leo ni siku ya milima tumesema, na ni vyema pia kuwa na ufahari huo wa kuzungumza zaidi kuhusu mlima Kilimanjaro. Na tunaye hapa ama tumebahatika kutembelewa na mmoja kati ya Watanzania ambao wamepata nafasi ya kupanda mlima Kilimanjaro, lakini kwa upekee wake yeye alifanikiwa kuvunja rekodi ya kucheza muziki. Sasa nikisema muziki sio kama unaenda na simu yako afu unacheza tu muziki, hapana. Atatuelezea kwa kina pia utaalamu ikoje, lakini tuko hapa na DJ Jozi. Karibu sana. Kama nimelitamka kwanza vizuri kwa kusema DJ Jozi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Jose.
Yeah.
Jose, asante sana.
Swaga fulani wanaita.
Jina langu linatajwa na watu tofauti tofauti kwa sababu hata mimi mara ya kwanza naanza kujiita nimekuwa DJ, nilikuwa najiita DJ Jose, naitwa Joseph. Kwa hiyo DJ Jose.
Joseph Simeon Misa.
Yeah, nilivyo kwa sababu mimi nimeanzia mtaani, nilikuwa huku. Then baadaye watu wakanichukua wakanipeleka huko pengine, so nikahamia Masaki na nikaanza kusafiri nje ya Tanzania. Kwa hiyo unapokutana na watu wengine wanapolisoma jina langu wananiita DJ Uzi, DJ Jozi, so
Uzi.
DJ Uzi wa South hao.
Tukakaa chini, wa South Africa anaita Uzi.
Kwa usahihi wake ni upe?
Yeah.
Maana unabidi ututaje kwa usahihi wake.
Kwa sasa usahihi wake ni Jozi.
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 Lakini sisi ni Waswahili, unaweza kukutana na mtu akakuita Jose, sio mbaya kwa sababu mtu kuelewa, unajua kila mtu anaweza anavyokuitaja, kwa hiyo lakini kama bado inanilenga mimi mwenyewe, sio mbaya kuwa na AKA nyingi.
Sio mbaya, lakini kwa nafasi ya vyombo vya habari tunapaswa kutamka kwa usahihi.
Yeah.
Karibu sana na hongera.
Asante sana.
Tunafahamu ulipokea hongera nyingi kwa sababu imekuwa muda sasa.
Yeah.
Lakini kubwa tunataka kufahamu kuhusiana na simulizi hasa ya kile ambacho ulifanikiwa kufanya kufika katika kilele cha nadhani ilikuwa ni Uhuru Peak.
Yeah, whole piki.
Na tutaona pia baadhi ya video ya namna ambavyo mambo yalifanyika. Hebu tupe simulizi ilikuwaje?
Ya simulizi kuanzia nilipoanzia mpaka kufika juu ama yani
Kwanza ulitamani kufika, ulipanga kwa muda gani, au ilikuwa ni kitu ambacho tu uliamua kwa muda mfupi?
Kwa maana ya kwenda ku play songs Mlima Kilimanjaro.
no, ni kitu ambacho nimekipanga. Nafikiri nakumbuka nishawahi kufanya interview moja, ilikuwa ni mwaka 2021 mwanzoni kabisa. Nilivyoulizwa ndoto zako kubwa ni nini, niliwaambia ndoto zangu ya kwanza sasa hivi kama DJ Jozi ukiniuliza, nataka nipande mlima Kilimanjaro nika play muziki pale juu, kwa sababu nataka niweke record kama DJ. Nafikiri inaweza kanitambulisha, kunipeleka mbali zaidi na watu wengi wakanijua wengi zaidi kama platform nimeweza kuipata siku ya leo. Ya ndoto yangu ya pili nilisema natamani kushinda tuzo ya BET kama kwa sababu mimi ni DJ na ni producer na natengeneza muziki na nimeshiriki nyimbo nyingi sana hata za Tanzania zinazofanya poa sasa hivi. Yeah, so ndio ndoto zangu zilikuwa kubwa hiyo, kwa hiyo lakini ndoto peke yake lazima haitimii bila kuifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza process za kuifanyia kazi. Sababu kubwa ya kupanda mlima ilikuwa kujitangaza, kwa sababu mlima Kilimanjaro ni maarufu na ni maarufu kushinda watu wengi sana hapa nyumbani Tanzania. So sababu kubwa ilikuwa ni hiyo, nikakutana na watu ambao waliweza kunishauri nini naweza kufanya niweze kufika pale. Yeah, haikuwa ngumu zaidi kwa sababu nilikuwa tayari nishajiandaa na ni kitu ambacho nilikuwa nishakipanga tayari mimi mwenyewe.
Muda.
Yeah, niliweza kufuata process zote, nikaenda Moshi, kuna kampuni nikazitafuta ambazo nilikuwa naenda na vifaa vingi kama watu mlivyoona kwenye ile video, niliweza kurusha mtandaoni. Kwa hiyo niliweza kuwatafuta, nikaweza kupata timu ya watu, tulikuwa jumla ya watu 13.
Watu 13 ndio ulikwenda nao.
Yeah, ambao niliweza kwenda nao.
Ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani?
Oh, yeah.
Kwa sababu ni safari ambayo wengi wanalenga kufanya, wakati mwingine anaweza asitimie kufikia.
Ilikuwa ngumu kwa sababu challenge kubwa ilikuwa mimi sio mtu wa mazoezi sana. Yeah, sio mtu wa mazoezi. Na ni kitu ambacho tayari nilikuwa nimeshakizamiria, lakini kikubwa mimi tayari nilikuwa nishajipanga kisaikolojia. Unajua mlima Kilimanjaro, watu wa Tanzania wote ambao wananisikiliza sasa hivi na kunitizama, ni kwamba mlima Kilimanjaro ama mlima wowote, kitu chochote kigumu hauwezi kuweza kukitimiza kama hujajiandaa kisaikolojia. Lazima wewe mwenyewe kwanza uwe tayari. So mimi kikubwa ambacho nilikuwa nimejiandaa, nilikuwa nishajiandaa kisaikolojia kwamba nataka nikatimize ndoto yangu, nataka nikatimize malengo yangu, ndio kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nimekizamilia. So nafikiri challenge kubwa ilikuwa ni hali ya hewa.
Yeah.
Na zile siku tulitumia siku 6 kwenda na kurudia.
Siku 6. Ulijitahidi, nadhani siku 6 ndo average kwa mtu ambaye hajawahi kupanda.
Inategemea na njia pia inayotumika.
Yeah.
Ni average kwa sababu watu wengine ambao kidogo wakikwama kwama, yani huwezi ukaenda ukapanda siku moja siku mbili kama hujazoea hali ya hewa ya kule.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo siku 6
Kwa sababu hata watu ambao ninaenda nao, watu kama wawili walifeli.
kumaliza.
Alafu waliofeli ni watu wangu wa kamera.
Hawakufika.
Yeah, so ilikuwa shida kidogo.
Ikawa changamoto.
Ilikuwa ni changamoto.
Nashukuru Mungu pia niliweza kucheza kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sijajipanga, lakini nilisema hii ni idea ambacho kilichonisukuma zaidi nafikiri why niliweza kwenda bila kufanya mazoezi. Ni idea ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Alafu tayari nikawa nimesha share na baadhi ya watu. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema nilipata taarifa kuna mtu anataka ifanye kwa namna moja nyingine, so nikasema hapana, haiwezekani.
Ngoja niwahi mapema.
So I have to go. Sina namna.
Okay.
Na mimi nilienda Moshi na nilipata taarifa nikiwa Moshi pale pale. Nilienda kwenye, huwa kuna event zinafanyika za kuhusiana na huko Kilimanjaro mwezi wa pili. So nilivyofika kule nilienda kama kuperform kama DJ, nikamwambia bana kuna moja mbili tatu, nataka kusema ah, mbona hii ni idea yangu na huyu mtu mbona aliyekuja hapa nishakushare naye, so vipi?
Wazo lako kuna mtu anataka kulichukua.
Nikasema no, no way.
Aha, yani Hapo ndo nimekuelewa.
Yeah. Challenge.
Yaani kwamba ulikuwa una wazo lako la kwenda kufanya mixing pale juu mlima Kilimanjaro na ulishare na mtu kwamba bana mimi nataka nifanye hiki, akataka akutangulie.
Yeah. Kufanya mixing pale juu. Nikatafuta mdau bwana, 1 2 3 4 5. Lakini sasa mdau yeye akataka kufanya kwa design nyingine na kwa namna nyingine, na kama nafikiri kwa mazingira ambapo kwenda kufanya na mtu mwingine. So nikasema haiwezekani.
Ah, okay.
So nikaongea na watu wangu, nikaandaa timu haraka haraka ndani.
Ukaiwaisha.
Yeah, tukabidi twende. Tena nashukuru Mungu iliweza tukatimiza.
Okay. Iliweza kutokea.
Yeah, challenge kubwa nyingine labda ilikuwa ni hali ya hewa tu pale juu. Lakini kama nilivyosema, kama ulikuwa umeshajiandaa kisaikolojia tayari, hauwezi kushindwa kupanda pale juu.
Tukipata nafasi pengine director ataweza kutuwekea picha na video hizo ili tuweze kuona kile ambacho kilifanyika na tutaangalia pia kwa kina kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kilifanyika katika mlima pale ambapo alipanda. Na hapo baadaye naona mambo yakiwa sawa ataweza kutuwekea ili tuweze kuona kwa uzuri huo. Lakini ulikuwa unatupa simulizi hapa ya namna ambavyo uliweza kufikia kileleni na kile ambacho kilikusukuma. Ni vitu gani ambavyo ulivutiwa katika safari yako ya kufikia?
Yeah. Nafikiri unajua sisi Watanzania wengi hatuna tabia za kwenda holiday. Labda kwenda kupumzika na kazi, labda kusafiri kwa sababu ya mazingira maisha ya watu wengi. Kwa sababu mimi natokea maisha ya chini sana. Mimi kitu cha holiday nimekuja kisikia nikishakuwa na miaka 20 na kitu. Kwa hiyo toka nakuwa mazingira ambayo nimetoka Shinyanga vijijini ndani sana. Kwa watu hawana ile kwamba mimi sasa hivi ni kipindi cha mapumziko, labda nasafiri naenda nje au naenda sehemu yoyote.
Ah, umepiga Shinyanga.
So kama mtu unapitia labda unapitia challenge yoyote ama unahitaji kurefresh, pia unahitaji kuwa wewe kama wewe, kujifeel wewe kama wewe, that unaweza kuona kuna mtu anatoka Marekani na nchi zingine kubwa duniani kuja mpaka hapa Kilimanjaro kuweza kupanda. Hiyo yote ni kwa sababu anahitaji kurefresh. So kama kuna mtu unapitia chochote, mimi naweza nikakushauri. Mimi nilipopanda Kilimanjaro ilinisaidia sana hata mental na vitu vingine vingi kuweza kunifanya kuja kuwa huyu DJ Joze ambaye watu wanaweza kuniona sasa hivi. Yeah.
Joze, kila kitu kina sababu.
Yeah.
Kwa mfano mimi ukiniuliza kitu fulani unatamani kufanya kitu fulani, nitakwambia natamani kufanya kitu fulani, lakini lazima kuna sababu.
Yeah.
Nini yani au ulikuwa umekaa umelala, maana wakati au unajua sometimes unaweza kuwa umekaa bafuni unaoga linakuja wazo kwamba au nifanye kitu fulani. Yani nini kilikuchochea mpaka ukawaza kwamba nadhani naweza nikaenda nikafanya mixing ya nyimbo baadhi pale Kilimanjaro juu? Yani kilitokea nini au nini kilikupush kuwaza hivyo?
Yeah, unapokuwa mtu wa entertainment lazima uwe creative. Na creative lazima ufikirie mawazo, ufikirie nje ya box, ufikirie vitu ambavyo wenzio hawajakuwaza, dunia haijakuwaza, ndio unaweza ukawin. Kama mawazo yako ni mafupi, huwezi kuwa mtu entertainment. Hata nyinyi nafikiri mnatumia akili kubwa sana muda mwingine kuweza kutengeneza idea na kuweza kuwa, ili uweze kuwa successful kwenye entertainment. Hata vijana ama mtu yeyote ama mzazi ananitizama sasa hivi, kama mwanaye anahitaji kuja kuwa, ana ndoto za kuwa mtu mkubwa kwenye entertainment. Unajua kila mtu ana choice yake kwenye maisha. Unaweza akachagua njia hii, sio watu wote wanaweza kawa watu wote ambavyo inatakiwa kuwa, sote lazima tufanye kazi aina moja. Lakini kama unataka kufanya entertainment, you have to be a creative, you need to think out of the box ili uweze kupata big platform kama hapa. Mimi nakumbuka nilikuwa naangalia Azam TV nikiwa nyumbani kijijini, tena katika nyumba ya boss wangu nilikuwa namfanyia kazi za ndani house boy. Leo nimeweza kukaa hapa na nafikiri yeye mwenyewe ananitizama sasa hivi. So you have to be a creative. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni mbunifu sana kwenye kazi zangu. Nafikiri ni idea tu ambayo ilikuja like kawaida kama idea zingine zinazokuja, nikasema I have to do this kwa sababu nimepata nafasi ya kusafiri nchi nyingi nje kama DJ, kwenda kuperform kama kuwakilisha Tanzania kwenye mafestival makubwa. Naona wenzetu, nakutana na wasanii wakubwa, nishapata nafasi kukutana na ba kushare stage moja ba nakutana na Davido, nakutana na watu wakubwa kama akina Maphorisa South Africa, ni watu ambao shaonana nao na nikapiga nao story, unaona Wizkid pale. So mimi ninapopata nafasi ya kukutana na watu kama lazima namuuliza ulifanya nini kuweza kufika hapa? Ni nini kilichokufanya wewe kuweza kuwa Maphorisa wa Afrika nzima na kutizama wewe kama role model, ma DJ wengi ama vijana wengi, hata watu wengi ambao wanapenda muziki wanakuangalia wewe kama kioo.
Yeah.
Kwa hiyo wakaniambia kwamba you have to be a creative. So mimi nimejifunza wenzetu kwa nini wanaweza kupata nafasi kubwa duniani na wanaweza kuwa wakubwa. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani Na kitu kingine ambacho nakumbuka, kuna mtu nishakutana naye huko nje, ni msanii mkubwa, akaniambia kuwa lazima kwanza uanzie nyumbani kwenu. Mimi na believe yeye ni Mnigeria, akaniambia mimi Nigeria ndio imeweza kunifanya nimekuwa huyu leo hii.
Yeah.
Na vitu ambavyo vilivyonifanya mimi kuwa mkubwa ni vitu vya nyumbani kwetu pale pale Lagos, sio hata mbali. Kwa hiyo mpaka dunia imekuja kuniona ni kila kitu kinatoka original from nyumbani. So nilivyorudi nyumbani Tanzania, nilikuwa nafikiria, na idea nyingi nikafikiria, lakini nikasema cha kwanza tuna mlima Kilimanjaro. Nani asiyojua mlima Kilimanjaro Afrika? Mimi sasa hivi ni DJ mdogo. Ndoto zangu natamani Tanzania nijue, naamini kuna Watanzania wengi ndio mara ya kwanza kuniona, hata wenyewe anashtuka huyu ni nani?
Mm.
Umeona? So nikasema cha kwanza tuna Kilimanjaro. Nikienda pia kutumia Kilimanjaro itanipeleka sehemu ambapo mimi natamani kufika, kwa sababu vision yangu ama ndoto zangu mimi kubwa ni kuweza kupata platform kubwa kama hizi. Watu waweze kuniona, niweze kujitangaza kama DJ na kama producer ama ni mbunifu pia. So ni vitu vingi ambavyo viliweza kuleta hiyo idea ama nilijifunza kutoka nje wenzetu wanachokifanya, kwa sababu sisi hapa nyumbani vijana wengi tumekuwa na kasumba ya kuto kuviheshimu vitu vya nyumbani. Kwa sasa wasanii ama watu entertainment ana believe kuwa kwenda nje ndio kila kitu, lakini hawezi kuwa mkubwa kule nje kama hapa nyumbani kwenu sio mkubwa.
Ndio nyumbani. Ndio kila kitu. Kama hujananilia. Mwisho watoto wanachukulia poa.
Yeah. So, na vitu vya kwetu na hata video, mimi nashangaa mtu anaenda kushoot video South Africa wakati anaweza akashoot hata hapa Tanzania.
Mm.
Na vile kitu kwa vizuri.
Yeah, kinaweza kuwa nzuri kwa sababu hata hao wenyewe wanaokuja nje, nimeshapata nafasi ya wasanii wengi wakija nje, kwa sababu mimi niko Masaki, nimebase sana. 99% wasanii wote wanaokuja hapa Tanzania wote lazima mimi nikutane nao, au nimekuwa DJ wa wasanii wengi sana wa international. Sidhani kama kuna DJ ameshawahi kuwapigia kama mimi, so najifunza vingi kutoka kwao.
Mm.
Yeah, so nafikiri hata wenyewe wakifika wanashangaa kwa nini wasanii wa Tanzania wanakuja kushoot video South Africa wakati hapa mna vitu vingi sana.
Wana mazingira kibao ya kuweza kuna
Yeah, mazingira mazuri. So nafikiri mimi nikaona acha nianzie hapa zatu.
acha uanzie hapo.
Yeah.
Umezungumza vyema sana na namna ambavyo wazo la kwenda kufanya hizo mixing kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini kwa Tanzania umezungumza kwamba umezungumza vyema of course. Watanzania sisi wengi bana, mtu akwambia si unaenda holiday, si unaenda kutalii.
Mm.
Kwanza anakushangaa, kwanza anahisi kama una hela za kuchezea hivi. Ukienda kule kwetu Mbeya, ukamwambia labda mzazi wako au nani au pengine mtu mzima akaona unaambia bana mimi naenda kutalii.
Mm.
Uko kinile hela huko. Maana maisha unachezea hela.
Yeah, ni kweli. Mimi naamini hata mimi nilipokuwa kijiji ambacho wilaya nimetokea wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga.
Mm.
Ile naamini kabisa hata mama yangu mwenyewe nilimuuliza, hivi kweli katika ukoo wako ama majirani zako ama rafiki zako ama ulivyokuwa katika kile kijiji chako, ushawahi kumsikia hata mtu anaenda kwenye mbuga za wanyama?
Eh.
Cha kwanza niliuliza kwanza.
Mm.
Yaani mimi niende nikaangalia wanyama kweli?
Anakuwa anachezea hela hiyo.
Yeah. Ni kitu yani sio tu kutumia, yani hata ingekuwa ni bure, ni kitu ambacho yani yeye mwenyewe ni
Alikuwa anashangaa.
kitu ambacho sio mazingira ambazo hatujatengeneza katika mazingira.
Anashangaa.
Tuna vitu lakini nafikiri bado hatujajua jinsi gani ya kuweza
Mm.
Una kipi sasa cha kuwashauri watu kama hao?
kuvitumia.
Maana ndio huko nilikuwa naelekea.
Mm. Na kwanza umefanikiwa kumbadilisha mama mtazamo.
Ni fundisho kubwa. Kwa mfano mimi nilikuwa na idea tu kama kijana mdogo kama DJ ya kusema nilitumia vitu vyote vya nyumbani, labda hivyo vifaa tu ndio nimenunua nje, lakini kila kitu kilitumika cha nyumbani, na maisha yangu yamebadilika kwa 99% kwa sababu ninavyoenda pale ni kwa watu kawaida.
Eh. Mm.
Lakini baada ya hapo nimeshaenda nchi ngapi sasa hivi? 7 kama DJ. Na wao wakifika, the first DJ to perform at Mount Kilimanjaro, DJ Jozo the way from Tanzania, make some noise. Unajua mtu mwenyewe unashtuka, huyu DJ ameperform juu ya mlima, ameperform vipi?
Mm.
So imenipa show nyingi na zimeweza kusave maisha yangu kutoka nilipokuwa na kunibadilisha. Nilikuwa sina nyumba, nimejenga nyumba through kupanda pale.
Okay.
Kwa sina gari, nina gari.
Mm.
Umeelewa?
Kupitia hizo hiyo, lakini pia
Nilikuwa sina, ni vitu ambavyo nazungumzia hapa, vijana wengi tunatamani vitu kama hivyo.
yeah.
Nimevitaja vitu vichache ambavyo kwa kijana kama mimi na miaka 27 nimeperform Kilimanjaro mwaka huu mwezi wa ngapi? Nilikuwa ni mwezi wa ngapi, wa tatu ngapi mwaka huu. Lakini ni ndani ya miezi 10 maisha yangu hayako the same tena.
Changes umeziona.
Hata watu wengi ambao nafikiri kuna watu wameajiriwa kwa muda mrefu ama kuna watu nimewakuta kwenye entertainment na believe hawana hivyo vitu. So mimi nafikiri kwanza ni fundisho kubwa kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu naamini hii Kilimanjaro ndio imefanya hata sasa hivi niko hapa mtu ananitizama. So kama wewe una ndoto unatamani siku moja kukaa kwenye Azam TV kama mimi, kuweza kuzungumza Kujitangaza, kuonesha talent yako, kushowcase wenyewe wanasema talent yako, ama watu kuanza kukufuatilia kama professional DJ. Kama unajua unaweza ukawa DJ, unaweza ukawa msanii, lakini kuna ile kuwa professional. So you have, lazima kwanza anzia hapo hapo ulipo. Mimi naambiaga hata watu siku zote, usitamani kwenda juu sana. Mimi nijifunza kwamba ili uweze kuwa mkubwa na uweze kuwa successful kwenye maisha, kwanza kubaliana na hali ya maisha ambayo uko nayo kama kijana ama kama mtu mzima hapo ulipo, anzia hapo hapo ulipo. Usitamani kwenda kwanza huko juu walipokuwa wakubwa, kwa sababu hata wao pia walianzia chini.
Yeah.
Davido kaanzia Nigeria, lakini leo hii ama tuzungumzie Rema, mtu show yake ya kwanza kuja Tanzania ilikuwa ni 2018. Mimi ndo niliweza kusaidia kufika. Rema ambaye ameweza kuperform Ballon d'Or, msanii mmoja tu peke yake, ndio anaongoza kwa stream sasa hivi. Mara kwanza amekuja na nyimbo hizo
Mbili Tanzania.
Ndiyo.
kaja hapa Tanzania, mimi ndo DJ wake nimempigia. Second time kaja hapa hapa Tanzania, mimi nimekuwa DJ wake. So ni mtu ambaye nimejifunza kupitia hao watu ambao wako nje kwamba tuanzie hivi hivi vya kwetu, na vitu tuna vitu vingi sana Tanzania, tukivitumia tunaweza tukafika mbali sana na tukatangaza pia nchi yetu ya Tanzania, ama kijana ukabadilisha maisha yako kupitia hivi hivi vivutio vya hapa hapa nyumbani Tanzania. Kama mimi nimetumia Kilimanjaro, kuna vitu vingapi ambavyo watu wanavifahamu? Yeah, ni wewe mwenyewe tu ni jinsi gani unaweza ukakitumia na unaweza ukafikiria vipi. Yeah.
Haya bana.
Haya.
Jose huyu hapo kati anapiga muziki pale Mlima Kilimanjaro kwenye kilele kabisa pale. Bana, pale pana baridi bana, ilikuwaje
Sijui kama ina
Baridi.
ukavumilia?
Pale ni dunia nyingine pale.
sauti, kama tunaweza kuisikia kidogo.
Dunia nyingine kabisa, lakini unajua tukiacha hivyo pana kuonesha hata wewe mwenyewe unajitafakari kama mwanadamu unapofika pale, kwa sababu hali ya hewa ni tofauti na mazingira, kila kitu kipo tofauti kabisa. Hata wewe mwenyewe nakufundisha pia unaporudi chini, discipline pia inakuwa iko juu, kwa sababu pale kuna lolote inaweza likatokea. Yeah. Sasa
Wengine wanakuwa na makoti. Wewe ilikuwaje mzee wangu?
unapotaka kuwin na unapotaka
Au ilibidi upambane kwa dakika kadhaa na baada ya hapo ukatafuta koti liko wapi?
unajua hapo unavyoniona hapo nilikuwa ni sijui tunaweza nikasema nini, kwa sababu unajua duniani watu, unaona hata hiyo video bado still kuna watu mpaka leo.
Hata baridi ulikuwa uisikii.
Tuisikie vizuri, tuisikie vizuri kwanza. Producer tuwekee sauti vizuri, tuisikie vizuri. Haya bana. Sehemu tu ya kile ambacho alikifanya Jose pale Mlima Kilimanjaro.
Tumepata japo kwa
Bana, hongera sana kwa ubunifu huo mkubwa.
Yeah.
Sasa usije ukajikoroga mtu ukaenda kuperform Serengeti, utaliwa na fisi.
Inawezekana Serengeti niliuliza nikaambiwa kuna process
Tunashukuru.
Inawezekana.
Kuna sehemu.
kama ukitumia silence disco ambazo kuna zile headphone unavaa zinakata muziki. So unaweza kwa sababu wanyama hawahitaji kelele.
Na
Okay.
So kama mimi nimewapa idea, kama kuna kijana mwenzangu DJ na anatamani, ya unaweza kutumia zile headphone.
anaweza akafanya.
Hata hizi club sasa hivi nimeona kuna club ziko nimeziona huko. Wanavaa hizo headphone. Inakuwa kama hivi muziki hamna sauti lakini watu wamevaa headphone.
Hamna sauti.
So unaweza ukatengeneza idea yako mwenyewe, nenda ka perform pia inawezekana.
Wow. Haya bana.
Yeah.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa kutembelea na bila shaka pia tumenufaika na hili ambalo umelifanya, lakini hongera pia.
Asante sana. Yeah.
Ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka huu ndio ambalo ulifanikisha hilo, lakini tunaendelea kupongeza na tukiendelea pia kuhamasisha utalii wa milima, lakini utalii pia wa maeneo mbalimbali, hususan katika kipindi hichi cha sikukuu.
Nashukuru sana. Ilikuwa ni mwaka huu, yeah. Nashukuru sana.
Tunakamilisha hivi kwa sasa. Tulikuwa naye DJ Jozi, sijui kama nimetamka sahihi.
Yeah, sahihi.
So what a first DJ in the world to play at Uhuru Peak, ama DJ wa kwanza kucheza muziki kwenye kilele cha Uhuru Peak ama mlima Kilimanjaro. Tunakamilisha hivyo.